Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo imekuwa ikikita katika masikio ya watu ni kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kumsajili mchezaji Fiston Kalala Mayele akitokea katika klabu ya Pyramids, ambapo inatajwa kwamba mchezaji huyo ameshaweza kuvunja mkataba na klabu ya Pyramids mara baada ya kuandika barua na kutoa sababu za kwamba hahitaji kuendelea na klabu hiyo licha ya kuwa imeondolewa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunafahamu Simba Sport Club imebakiza mchezo mmoja ambao inakwenda kuumaliza siku hii ya leo, ambapo inahitaji kupata ushindi kujihakikishia kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Leo hii Mo Dewji ameweza kumtangaza rasmi mchezaji Fiston Kalala Mayele na kudai kwamba atakuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaotengeneza kikosi cha klabu ya Simba katika msimu unaokuja, ambapo amedai kwamba anaamini uwezo wake bado utaendelea kuwa mkubwa kama vile ambavyo alikuwa akifanya wakati akiitumikia klabu ya Young Africa hapa nchini Tanzania. Mo Dewji amefunguka mengi zaidi na kudai kwamba anaamini uwekezaji huu utaendelea kuleta chachu katika klabu ya Simba kutokana na kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo Enoch Inonga pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatengeneza kikosi cha Simba katika safu ya ulinzi akiwa anatokea katika nchi ya Kongo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na usajili huu ambao Simba imeweza kuufanya licha ya mchezaji huyu kwamba ataanza kutumika katika msimu unaokuja, kwa sababu kwa sasa hataweza kupata nafasi ya kuweza kucheza maana bado dirisha halijafunguliwa? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.